Ni ndio. Ni kitu ambacho shetani anakitumia. Atatumia pombe kupitishia magomvi na uharibifu. Atatumia tabia chafu kufuruga ndoa. Atatumia hiki. Hicho anachokitumia ndio mlango. Today shetani ataweka silaha zake chini dhidi yako, ataweka silaha zake chini. Hata kuwa na silaha inayofaa kukuweza wewe, hata kuwa nayo silaha yoyote. Kila mlango anaotumia kwamba atatumia huu mlango, atatumia huu mlango, atatumia huu mlango ili apitie. Hapo hapo tunakwenda kudhibiti. Sema nasimama kwenye kizazi changu na familia yangu kama nabii Nehemia, kama nabii Nehemia, kila ukuta uliovunjwa, kila mlango na dirisha lililochomwa moto, kila mahali alipotengeneza shetani kupitia na pafunga. Sema nachukua mikononi mwangu mwamba, jiwe, nalo nitaliangushia juu ya kila roho, kila kitu na kila mtu anayetumika kuyadhibiti na kuyasumbua na kuyataabisha maisha yangu. Hata taifa letu tutaliombea leo. Yaani kila watu wakisema naona sasa mambo yatakuwa mazuri sasa, naona sasa mambo yatakuwa mazuri, kuna mtu mwingine anaingia kwenye nini? Kwenye birika. Sema nachukua mwamba. 21:44 Mathayo.
Inasema, naye aangukaye juu ya jiwe hilo
Ndio. Naye aangukaye juu ya jiwe hilo.
atavunjika vunjika.
Kwanza anza 43 kwenye kunyang'anywa ufalme. Tunataka kuna vitu na watu vimepewa ufalme juu ya maisha yako na vinakandamiza maisha yako. Tuondoe ufalme kwanza. Twende 43 tuanze pastor.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye aangukaye juu ya jiwe hilo
Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika.
atavunjika vunjika,
Yeye akianguka juu ya nini? Sasa leo hatumwangushi mtu juu ya jiwe. Leo ni sisi tunachukua jiwe tunaangusha juu ya mtu.
Na yeyote ambaye litamwangukia
Na yeyote ambaye litamwangukia,
litamsaga tikitiki.
amesema yeyote. Kwa hiyo anaweza kuwa roho au anaweza kuwa na mwili, lakini yoyote aliyejipa ufalme juu ya maisha yake ya kiafya, ya kiuchumi, ya kiroho, ya kimwili, na anayataabisha, mwamba na utelemka. Weka vitabu chini, weka vitu chini, shika jiwe lako, shika mwamba wako. Mwingine eti anashika hivi, ayuzi, una matatizo kweli? Hapana, usishike hivi. Wako wengi tunawakusanya. Hivi unajuaga shetani anaweza karuhusu uingie ibadani na ukitoka bado habari mbaya zinaendelea. Yaani haheshimu nguvu za Mungu. Sasa tunamkamata huko aliko. I arrest the devil right now. Wherever the devil is,
Popote shetani aliko,
wherever demons, powers of darkness, spirits, forces that are tormenting you and your household, yanayokutesa wewe na nyumba yako.
Kokote mapepo, roho, mamlaka
Sema katika jina la Yesu, na wakusanya, hamtaukimbia uwepo wa Bwana.
Hamtaukimbia.
Simameni, Mungu aamue vita hii.
Simameni, waamue vita hii. Yes.
Sio unatoka hapa alafu wanaendelea kule. Tunawakusanya hapa. Nampenda Elia akasema msikae mbali, nikaribieni, Mungu aje amue.
Yes.
Sema nakusanya kila mtesi wa roho na mwili ya maishani mwako, na mkusanya.
Maishani mwangu Na mkusanya.
Karibia hapa Kwa fimbo, kwa upanga, kwa fimbo ya mamlaka, kwa upanga, kwa mamlaka.
Karibia hapa. Kwa fimbo, kwa upanga, kwa fimbo ya mamlaka, kwa upanga, Mamlaka.
Karibia hapa kama manabii wa Baali walivyokusanywa mbele ya Eliya na kukusanya leo mbele ya madhabahu ya Mungu, ya ufalme wa Mungu mbingu duniani, na kukusanya leo.
Mfalme wa Kusanya leo.
Kusanyika hapa. Sauti yangu, kusanyika hapa.
Kusanyika hapa.
E maumivu, e mateso, e mtesi, e vifungo, e magonjwa, enyi roho wasumbufu mnaoyatesa maisha yangu na nyumba yangu yote, kusanyikeni hapa.
Hapa.
Asikimbie.
Oh yes.
Hata kama una watoto Marekani, hizo roho zinazowafuatilia zitoke Marekani, zihudhurie mbele za Bwana.
Oh yes. Oh yes.
Nasema zihudhurie mbele za Bwana hapa. Vita inamaliziwa hapa.
Oh yes.
Hautaishi kila siku ukitoka hapa mambo yanaendelea.
Oh yes.
Unatoka kanisani uharibifu unaendelea. Unatoka kanisani ugonjwa unaendelea. Hiyo kesi inaishia hapa.
Woo! Yes.
Elia akasema wakamateni hao manabii wa Baali, asikimbie mtu.
Oh yes.
Na mimi leo nasimama kwenye madhabahu ya Mungu.
Oh yes.
Nasema katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu aliyetufia na kutukomboa, kila akutesaye roho yake naikusanya
Oh yes. Oh yes. Hapa.
Maandiko yanasema mpate kuziteka nyara. Hawaji kwa hiari yao.
Oh yes.
Tunateka nyara.
Oh yes.
Waje Hatutaki kuanza kukimbizana hapa.
Hapa. Oh yes.
Waje hapa.
Power.
Na waita kutoka kijijini kwako.
Oh yes.
Na waita kutoka nyumbani kwako. Na waita kutoka ofisini kwako. Na waita kutoka kwenye miradi yako.
Oh yes.
Kutoka kwenye kampuni yako.
Oh yes.
Kutoka kwenye mtoto wako.
Oh yes.
Kutoka kwa mume wako.
Oh yes.
Kutoka kwa mke wako.
Oh yes.
Kutoka kwa familia yako.
Oh yes.
Kutoka kwa wazazi wako.
Oh yes.
Kutoka kwa jamii yako.
Oh yes.
Na wakusanya mbele za Bwana. Kusanyika mbele za Bwana. Kusanyika kwa moto. Kusanyika kwa moto. Kusanyika kwa moto. Kusanyika kwa moto. Kusanyika. Na wakusanya kutoka mashariki.
Oh yes. Hallelujah.
Kule ofisini na waingiza hapa ndani.
Oh yes.
Kule mashambani na waingiza hapa ndani.
Oh yes.
Kule kwenye miradi yako na wakamata watesi na waleta hapa.
Yes.
Tanzania na nje na waita hapa.
Oh yes. Shana
Hapa uangalie elimu yako, vitu ulivyo navyo ndani yako vyaweza kuangusha falme.
Masu. Yes. Hallelujah.
Na wakusanya watesi.
Oh yes.
Maana ukiwa ibadani unajisikia nafuu, ugonjwa Usikii mateso yasikia.
Yes.
Ukitoka hapo nje unasikia tena.
Yes.
Maana yake walikuwa nje.
Yes.
Tunawakamata kama 400 waliokusanya mbele ya Nabii Eliya.
Yes.
Leo nawakusanya 400 wanaokutesa, 400 wanaokuhangaisha, elfu elfu nyingi zinazokutaabisha, nazikusanya leo mbele ya madhabahu ya Mungu.
Wakusanyike. Wakusanyike. Wakusanyike in the name of Jesus.
Sema nawakusanya.
Na wakusanya.
Piga kelele, sema nawakusanya.
Na wakusanya.
Piga kelele, sema nawakusanya.
Na wakusanya.
Piga kelele, sema nawakusanya.
Na wakusanya.
Kusanya. Wakusanya. Kusanya. Hautatoka hapa mateso ya kufuata. Waje tumalizane nao hapa. Kusanya, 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 kusanya. Shakataya magadakadakadaya. Tamka, tamka. Unakusanya kutoka wapi? Kutoka ofisini, kutoka kijijini kwenu, pale ulipozaliwa, pale ulipozaliwa, kusanya. Shule uliyosomea, shule za msingi, kusanya.
Chanzo cha mateso
Wale watesi,
jina la Yesu.
kusanya, kusanya, kusanya. Kuna kitu kinatokea. Ninaona mateka ambao ni pepo wachafu, ninaona wamefungwa nyororo, wanashikwa, wanavutwa, wengine wakiburuzwa, wakiletwa kwenye hukumu, wakiletwa kwenye hukumu, wakiletwa kwenye hukumu, wakiletwa kwenye hukumu. Kusanya, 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 kusanya. Roho za maumivu, hudhuria mbele za Bwana. Roho za magonjwa mnaotesa familia, hudhuria hapa mbele za Bwana. Roho za giza, mamlaka za pepo wabaya, hudhuria hapa mbele za Bwana. Mamlaka za utesi. Hatua ya pili, hili ni zoezi la kinabii sana.
Oh yes.
Hatua ya pili, tunaondolea ufalme.
Oh yes.
Hicho kinachotaka kujifanya kina mamlaka juu yako, tumekikamata.
In the name of
Taja jina la kijiji ulikozaliwa, kijiji cha nyumbani kwenu, upande wa baba, upande wa mama, upande wa mume, upande wa mke.
Kazura. Kazura.
Wamekamatwa, wameletwa mbele za Bwana kwenye hukumu.
Shata.
Usiogope, haukai nao hapo, na waburuza wote wakae hapa mbele za Bwana, wakae hapa madhabahuni mbele za Bwana, wakae hapa madhabahuni mbele za Bwana.
Masoto. Oh yes.
Nataka sasa tuwaondolee mamlaka zao,
Oh yes.
hatuwaangamizi na mamlaka. Ile 43 anasema ufalme utaondolewa kwao.
Oh yes.
Kwa nini afya yako iwe mikononi mwa roho fulani, iwe mikononi mwa kitu fulani, iwe mikononi mwa mtu fulani? Kwa nini uchumi wako uwe kwenye kinywa cha mtu fulani kwamba mimi nikiamua? Mwenye sauti ya Mungu ya mwisho kwenye maisha yako ni Mungu peke yake.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Sema nanyang'anya kila sauti, kila mamlaka, kila cheo, kila madaraka na kila nguvu juu ya kila roho na kila mwenye mwili atesaye na ataabishaye maisha yangu, na kitoa cheo chake, natoa mamlaka yake, naondoa madaraka yake, nasikata pembe zake, natupilia mbali taji yake ya kifalme, naondoa cheo chake katika jina la Yesu.
Nanyang'anya kila mamlaka, kila madaraka na kila nguvu na kila atabishaye maisha yangu, kitoa ndoa mamlaka.
Nawapiga wote kwa pigo la mene mene, tekeli na peres.
Hallelujah.
Hicho kilichojipa cheo
Yes.
kinapigwa sasa hivi mene mene, tekeli na peres. Uko hapa ndani?
Oh yes.
Uko hapa ndani?
Oh yes.
Tukivue cheo
Oh yes.
hizo roho, tuzivue madaraka.
Oh yes.
Kwa nini pumu ikuamulie wewe maisha unaishije? Kwa nini sukari iamue ule nini na usile nini? Kwa nini tezi dume liamue uwe na furaha au uwe na huzuni? Kwa nini uvimbe upange kwamba sasa utacheka, sasa utalia? Kwa nini? Sema cheo chake na madaraka yake na mamlaka yake na ufalme wake juu ya maisha yangu unapigwa sasa mene mene, tekeli na peres. Ufalme wake umehesabiwa kwenye mizani na umehesabiwa na umegawanywa, na utakuweko tena, utakuweko kwa Wamedi huko na kwa Wajemi huko, lakini sio hapa. Hiyo habari inayotawala kwenye familia yako ambayo ni habari ya uharibifu na mauti, mene mene, tekeli na peres. Huo wimbo wa zamani unaoimbwa kwenye familia, wimbo wa mateso, huzuni, masumbufu, madeni, kesi, dhuluma, uharibifu, mene mene, tekeli na peres. Ufalme wako umehesabiwa na kukomeshwa. Are we here?
Oh yes.
Are we here?
Oh yes, Daddy.
Father, I speak the blood of Jesus
Tamka damu ya Yesu
to every heart, to every soul,
kwa kila moyo, kwa kila roho,
to every human, to every vessel in this house.
kwa kila mwanadamu, kwa kila chombo ndani ya nyumba hii.
In this battle,
Katika vita hii
there shall never be retaliation.
hakutakuwa na kushindwa tena.
In this battle,
Katika vita hii
there shall never be revival.
hakutakuwa na kurudi nyuma.
There shall never be revival.
Hakutakuwa na kushindwa.
There shall never be revival.
Hakutakuwa na kuamshwa na kuinuka tena.
Na kuinuka tena. We defeat the devil now,
Tunamshinda shetani sasa
and they are free forever.
na watawakimbia milele.
Never will never rise.
Shetani hatainuka tena mara ya pili.
The second time.
Yes.
Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9.
Oh yes.
Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Inasema, mnawaza nini juu ya Bwana?
Mnawaza nini juu ya Bwana?
Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili.
Yeye atakomesha kabisa. Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka tena mara ya pili. Tunavua cheo sasa.
Oh yes.
Tuwavue cheo, mamlaka na madaraka juu ya maisha yako. Roho ya umaskini, sema vua cheo chako, madaraka na mamlaka yako juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Cheo cha magonjwa Chako, mamlaka na madaraka dhidi ya maisha yako. Roho ya kuzimu ya uharibifu, vua cheo chako, mamlaka na madaraka yako juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Roho ya mateso, magonjwa na wadhaifu, vua cheo chako, mamlaka yako na madaraka yako, ninakuondolea saa hii. Kiganja kimeandika juu yako mene mene tekeli na peresi. Yule ana roho ya ulevi, familia ina roho ya ulevi, familia ina roho ya umaskini, familia ina roho ya kufilisika, familia ina roho ya magonjwa. Huu ni ugonjwa wa familia, hii ni kitu cha familia, hii ni dhiki ya familia, hii ni hali ya familia, hii ni roho ya familia. Leo tumeikusanya hapa
Oh yes.
na tunaivulia cheo chake, mamlaka yake, madaraka yake na utambulisho wake.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Namba 2, tunaondoa uhusiano kati ya hiyo roho na wewe.
Oh yes. Power.
Uko hapa ndani au ushachoka?
Oh yes.
Sema nakataa mahusiano, navunja kwa damu ya Yesu mahusiano, napasua kwa jiwe na mwamba Kristo mahusiano yaliyopo kati yangu na hizi roho.
Nakataa mahusiano, vunja kwa damu ya Yesu mahusiano, napasua kwa jiwe na mwamba Kristo mahusiano yaliyopo kati yangu na hizi roho.
Leta. Safi sana. Wote wanatakiwa waingie hapo.
Oh yes.
Sasa ningekuambia utupie hapa, lakini vingeweza kuangukia watu wangu walioko hapa. Wakati nafanya declaration, naomba hiyo tembea na watumishi 7 nyuma yako wakufuate. Weka mic pembeni. Utakuwa unazunguka hivi, wakati unapita roho zote zinaamrishwa. Zote. Sema YATOSHA SASA. Zote zinaamriwa hapa. Nimeshaomba damu ya Yesu ikufunike kila mmoja. Roho zote zinaambiwa ziingie kwenye chungu hiki. Now walk around. Fungua kinywa chako. Achilia roho, kila roho ya mateso, kila roho ya dhiki. Tembea, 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 tembea. Achilia huko, achilia huko. Watumishi mjihesabu mfike 7 nyuma yake. Mjihesabu mfike 7 nyuma yake. Shakata yakata yakata yakata. Yemeke meke tepeketo. Wana maombi. Unga nyuma yake. Shaka yaba. Pillar of fire. Nguzo ya moto. Unga nyuma yake. Nguzo ya moto. Unga nyuma yake. Unga nyuma yake. Haya, achilia. Roho za mateso.
Usiku na mchana ninaweka mizigo yote inayokulemea, naiweka kwenye chombo hiki, natisha kila roho za mateso. Elia akasema kusanyikeni hapa, hawa ni roho, nami nawaamuru wote wakusanyike hapa. Hiyo roho inayotesa hili taifa, hiyo roho inalofuatilia hili taifa, hiyo roho inaloifuatilia hili taifa, tunaikusanya kutoka Dodoma, kutoka Dar es Salaam, tunayochanganya hapa ndani. Pata mafuta na mafuta wenyewe. Elia hakufa nao, walikufa wenyewe. Elia alibaki hapa. Mandolo batiandos. Na kwa kupakwa mafuta, nira yake itakatwa kutoka shingoni mwako, itaharibiwa kutoka shingoni mwake, na mzigo wake utaondolewa mabegani mwako. Yoyote uliyolemewa, ninaachilia mafuta haya ili kukata mahusiano yaliyokuunganisha na hizo roho ulizoziachilia kwenye chombo hiki. Tusome tena ile Mathayo 21:44. Tunataka kuachilia mwamba sasa. Shikilia mwamba wako sasa. Labda kama akipasuki hiki. Nasema labda kama akipasuki. Nasemaje?
Inasema, naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, naye yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki
Naye angukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika. Yoyote ambaye litamwangukia, sema litamsaga.
tiki tiki.
Naweza kupata mwamba hapo nje.
Yes.
Bring it. Let's finish this thing. Yaani ili ujue roho ni halisi. Ulikuwa unasikia nini? Moshi. Moshi.
Moshi. Harufu ya moshi na uzito.
Roho ni nzito.
Yes.
Ili ujue roho ni halisi. Katika jina la Yesu. Nyamaza utulie. Unakwenda kuadhibiwa. Unakwenda kuvunjwa vunjwa. Mwamba utakuangukia nawe utasagwa tiki tiki. Sema sasa ni ishara katika mwili, lakini ina nguvu zake katika roho.
Lakini nguvu zake katika roho.
Jambo hili tunalotaka kulifanya,
Oh yes.
mmesimama vizuri katika Bwana, eh? Jambo hili tunalotaka kulifanya, wekeni chini kidogo, mtanisaidia.
Oh yes.
Watu wapata 500. In the name of Jesus. Bring me that oil again.
Niletee yale mafuta tena.
Quick. Hicho chungu uzito wake unasikia.
Yaani ni kizito kuliko kinaendelea kuwa kizito.
Kwa muda unakwenda kinazidi. Na utamka mwamba huu.
Oh yes.
Na utamka mwamba huu.
Oh yes.
Kila roho zilizowatesa watu wa Mungu kwa miaka mingi, leo yatosha.
Oh yes.
Mwamba huu utasaga tiki tiki roho hizo zote katika jina la Yesu.
Oh yes. Inasema
Ile ile umeshaandika nafikiri.
naye aangukaye juu ya jiwe hilo,
Naye aangukia akae juu ya jiwe hilo Turudie nyuma yake.
atavunjika vunjika. Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika.
Ndio.
Na yeyote ambaye litamwangukia,
Na yeyote, na yeyote. Yaani ukisogea hapo unataka kusikia sio tu moshi, mvuke. Na yeyote.
Na yeyote ambaye litamwangukia,
Turudie wote. Mikono ielekee huko. Haya.
Na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki.
Ndio. Litamsaga tiki. Kwanza wameondolewa mamlaka zao.
Oh yes.
Juu ya maisha yao.
Oh yes.
Pili, wamekusanywa kutoka nchi zote.
Yes.
Mahali pote.
Yes.
Maeneo yote.
Oh yes.
Waliokuwa wanakaa ili wakutesee kutoka huku. Tatu, mahusiano yako na wao yameondolewa. Nne na mwisho, na yeyote jiwe hilo litakalo beba
Wow.
muangukia atasagwa
Tiki tiki.
Usiachilie kwanza, twanga makofi, twanga makofi, twanga makofi, twanga makofi, makofi. Wanaangamia, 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 wanaangamia. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
We are marching in the Spirit.